وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا.
Na mtaje Musa katika kitabu. Hakika yeye alikuwa ni mwenye kuchaguliwa na alikuwa mtume nabii.
وَنَادَيْنَاهُ مِنْ جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا.
Na tulimuita upande wa kulia wa mlima na tukamsogeza kunong'ona naye.
وَوَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا.
Nasi kwa rehema zetu tukampa nduguye Harun awe nabii.
وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا.
Na mtaje katika kitabu Ismail, bila shaka yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa mtume nabii.
وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا.
Na alikuwa akiwaamrisha watu wake sala na zaka, na alikuwa mbele ya Mola wake mlezi mwenye kuridhiwa.
وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا.
Na mtaje katika kitabu Idris, hakika yeye alikuwa ni mkweli nabii.
وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا.
Na tulimuinua daraja ya juu.
أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ مِن ذُرِّيَّةِ آدَمَ وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ وَمِن ذُرِّيَّةِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْرَائِيلَ وَمِمَّنْ هَدَيْنَا وَاجْتَبَيْنَا. إِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَٰنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا.
Hao ndio waliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii katika uzao wa Adam, na katika uzao wa wale tuliowapandisha pamoja na Nuhu, na katika uzao wa Ibrahim na Israel, na katika wale tuliowaongoa na tukawateua. Wanaposomewa aya za mwingi wa rehma huanguka kusujudu na kulia.
فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا.
Lakini wakaja baada yao walio wabaya, wakaacha sala na wakafuata matamanio, basi watakuja kuta malipo ya ubaya.
إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا.
Isipokuwa waliotubu, wakaamini na wakatenda mema, hao basi wataingia peponi wala hawatadhulumiwa chochote.
جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدَ الرَّحْمَٰنُ عِبَادَهُ بِالْغَيْبِ ۚ إِنَّهُ كَانَ وَعْدُهُ مَأْتِيًّا.
Bustani za milele alizoahidi Rahmani waja wake katika siri, hakika ahadi yake hapana shaka itafika.
لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا إِلَّا سَلَامًا وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ فِيهَا بُكْرَةً وَعَشِيًّا.
Humo hawatasikia upuzi ila salama tu, na watapata humo riziki zao asubuhi na jioni.
تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَن كَانَ تَقِيًّا.
Hiyo ndiyo pepo tutayowarithisha katika waja wetu waliokuwa wacha Mungu.
وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ ۖ.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wala hatuteremki ila kwa amri ya Mola wako mlezi. Ni yake yeye yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu na yaliyomo katikati ya hayo. Na Mola wako mlezi si mwenye kusahau.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, basi muabudu yeye tu na udumu katika ibada yake. Je, mnamjua mwenye jina kama lake?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ewe mtume, wasomee watu katika Qurani ya hadithi ya Musa. Yeye alikuwa ni mwenye nia safi kwa nafsi yake na moyo wake na mwili wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alimteua kwa kumpa unabii na utume. Nasi tulimtukuza na tukamwita kwenye mlima wa Tur. Musa akasikia huo wito wa Mwenyezi Mungu kwa upande wa kulia. Nasi tukamkaribisha kwa kumtukuza na tukamteua ili tunong'one naye. Tukampa rehema yetu na neema yetu na tukamchagua pamoja naye ndugu Harun awe nabii vile vile ili amsaidie kufikisha ujumbe. Ewe mtume, wasomee watu yaliyomo katika Qurani katika kisa cha Ismail. Hakika yeye alikuwa ni mkweli wa kutimiza ahadi yake. Na alimwahidi baba yake kuwa atasubiri pindi akimchinja kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Na akatimiza ahadi yake, na Mwenyezi Mungu akamtolea fidia ya kondoo badala yake na akamtukuza kwa kumpa utume na unabii. Na alikuwa akiwaamrisha watu wake kushika sala na kutoa zaka, na akawa katika makamo matukufu katika kumridhi Mola wake mlezi. Ewe mtume, wasomee watu yaliyomo katika Qurani hadithi ya Idris. Dasturi yake ilikuwa ni ukweli wa kauli na vitendo na amali. Na Mwenyezi Mungu alimpa utukufu wa unabii. Na kwa hayo Mwenyezi Mungu alimnyanyua cheo cha juu. Hao waliokushatajwa ni miongoni mwa waliowaneemesha Mwenyezi Mungu katika manabii, katika dhuria wa Adam na dhuria tuliowaokoa pamoja na Nuhu na dhuria wa Ibrahim kama Ismail, na katika dhuria wa Yakubu kama manabii wa wana wa Israeli, na miongoni tuliowaongoa kwenye haki na tukawachagua walinyanyua neno la Mwenyezi Mungu. Hawa pindi wakisikia aya za Mwenyezi Mungu wanasomewa huingia hofu na huanguka mpaka chini wakimsujudia Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Tena baada ya wateuliwa hawa wakatokea wa vizazi vingine wasiokuwa waongofu kama hao. Wakaacha sala, wakapuuza kunafiika na uongofu wake na wakashughulikia maasi. Hawa basi watakuja kutamalipo ya maasi yao na upotovu wao duniani na akhera. Lakini wataozidiriki nafsi zao kwa kutubia na kwa imani ya kweli na vitendo vyema, basi Mwenyezi Mungu ataipokea toba yao na atawaingiza peponi na atawalipa sawa ujira wao. Bustani hizo za peponi ni makazi ya milele kwa mujibu wa ahadi ya Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kuwaahidi waja wake waliotubia na wakamwamini kwa ghaibu bila kumwona. Basi wao wataingia humo bila shaka yoyote, kwani ahadi ya Mwenyezi Mungu haina kinyume. Na hao katika bustani hizo za peponi hawatakuwa na mazungumzo ya upuuzi wala hawatasikia ila kheri na amani. Na riziki yao ni tele na imedhaminiwa haina ukomo. Na hakika Mwenyezi Mungu huwapa pepo hiyo iwe yao wale ambao duniani walikuwa wacha Mungu, wakaacha maasi na wakatenda mema na ustahiki. Na wakati wanapoingia wakatulia humo husema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatukuingia peponi wala hatuondoki kutoka hapa kwenda penginepo ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu na fadhila yake. Kwani yeye Subhanahu ndiye mwenye kumiliki, mwenye kudabiri na mwenye kujua ya mbele yetu na ya nyuma yetu. Wala yeye Mwenyezi Mungu hasahau kutimiza ahadi yake aliyoahidi waja wake wacha Mungu.
Kwani yeye subhanahu ndiye muumba na mwenye kumiliki mbingu na ardhi na viliomo baina yake, na ndiye mwenye kuiendesha mambo yao yote, na ndiye peke yake mwenye kustahiki kuabudiwa. Basi muabudu yeye tu na ushikilie kumwabudu nawe hali umesubiri na umetua. Kwani yeye subhanahu ndiye mwenye kustahiki peke yake kuabudiwa, wala hana mwenzie anayestahiki kuabudiwa au kuitwa kwa jina lake.